Ebana Harmonize anazidi kuwa tishio this time around. Umeona bidhaa ambayo ameitangaza tena eh?
Yeah, nimeona bwana, na this time kweli tunaona anazidi kuwa tishio bwana.
Tunakumbuka siku za hivi karibuni aliweza kukaribisha makampuni ya kuweza kumuunga mkono. Kwanza alianza na Watanzania waweze kumpa jina zuri la brand yake
Ya, moja kati ya post ambayo aliweza kuitupia yeye mwenyewe kwenye Insta story, aliweza kusema kwamba anakaribisha Watanzania waje na waje kwa ajili ya kubrand ile bidhaa ambayo anataka kuitoa.
ya hiyo bidhaa, ndio ile bidhaa,
Kwa hiyo Harmonize aliweza kushirikisha Watanzania, na moja kati ya Watanzania ambao waliweza kutoa maoni yao ni kwamba mmoja wao ndio hatimaye tunaona leo ameweza kufanikiwa na ile maoni yake ameweza kuchukuliwa na mzee mzima Harmonize, na mpaka sasa ile kitu kimeweza kutimia bwana.
ndio. Sawa, na huenda this time around tukaziona hizi mambo zinaingia sokoni sasa, kutokana kwamba ni kitu ambacho yeye amekuwa akikitumia sana. Tunazungumza swala la uvutaji, tunakuwa tumeona moshi sana sehemu alipo, lakini juzi pia kwenye post ambayo alikuwa amempost wa sigara yake ambaye anafahamika kama Zuena, aliweza kuthibitisha kwamba waga anafagiaga vipisi vingi vya sigara.
Ya, ni moja kati ya vitu ambavyo yeye mwenyewe amevithibitisha kwamba huwa anavitumia.
Ndio.
Kwa hiyo mbali na ile kuvitumia yeye, sasa ameamua kuigeuza na kuifanya kama fursa ya biashara, kwa sababu ameweza sasa kufungua njia zaidi na kukaribisha wawekezaji waje ili waweze kufanya kazi pamoja naye.
Ndio.
Kwa hiyo kile kitu ambacho yeye alikuwa anakitumia mwanzoni kama furaha tu, au kama naweza kusema yani mtu anataka kufanya kitu kwa ajili ya kufurahisha labda nafsi yake, sasa ameenda mbali zaidi na kugeuza kile kitu na kutaka kuwa kiwe kama faida kwake.
Ndio. Ndio. Sasa nimependa sana the way ambavyo hii product, the way ambavyo ameweza kuidesign muonekano wake. Unajua mtu anaweza kawa akapenda kitu kutokana na muonekano. Kama umeona picha ambazo ameziposti, nadhani utakuwa umeona the way ambavyo zinavutia namna fulani, the way ambavyo wamedesign logo nini na vitu fulani kaa hizo.
Ya, ni moja kati ya designs ambazo zimekaa poa sana.
Ndio.
Ukiangalia cover yenyewe imekaa vizuri, jina limekaa poa, lakini pamoja pia na bidhaa yenyewe iliyoko ndani, kuna baadhi zimeweza kutokeza kwa nje.
Imekaa poa. Ndio.
Kwa hiyo ni moja kati ya bidhaa nzuri kweli na zinaonekana kuvutia na huenda zikafanya vizuri zaidi sokoni.
Ndio. Bidhaa bora. Sawa. Baadaye hivi tutakuja tumsogeze mtazamaji kwa hichi ambacho amekiandika, lakini pia tutampitisha kidogo kwenye comment section. Kikubwa ambacho nimeweza kukinotice kwa Harmonize ni wakati ambao amekuwa anacheza na fursa ambazo zinakuwa zinatokea mbele yake.
Ya, ni moja kati ya wasanii ambao wanajua kucheza na fursa, kwa sababu tumeona wamekuwa wakitumia majina yao sasa kwenda mbali zaidi, tofauti na hapo nyuma ambapo wasanii wengi walikuwa wakitegemea mziki tu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa hivi watu wanakuja na idea tofauti tofauti, mbali na mziki wamekuwa wakienda mbali na kufanya vitu vingine nje na maisha ya mziki.
Ndio.
Hii inawasaidia hata pindi watakapokuwa wamemaliza au wamestaafu kimuziki, ya watakuwa bado wana vitu vya kufanya au wana ya kuwaingizia kipato ya.
Ndio. Wamestaafu muziki eh? Vitu vya kuweza kuwalindia brand zao na kuongeza kipato. Sawa sawa.
Kwa hiyo ni moja kati ya idea nzuri na tunategemea kwamba itaendelea kufanya vizuri na itamlipa zaidi.
Ndio. Sasa bila kumchelewesha mtazamaji wetu Harmonize kupitia katika ukurasa wake wa Instagram ameandika hivi. Amepost kwanza hizo picha za hiyo brand yake mpya. Akawa amesema, I need someone to put some serious investment. Let's do this together. Akaendelea kuandika kwamba there is no point of doing this alone. I need a big partnership. Kila mtu anajua kiasi gani mtaa unasubiri hii kitu kwa hamu. Kabla hajaweza kwenda mbali, kwa faida ya mtazamaji ni kwamba anahitaji watu wa kuweza kuwekeza kwenye hii brand yake, hatakiwi kufanya yeye peke yake, na anasema mtaa unasubiri sana.
Ya, ndio. Ya, ni moja kati ya vijana ambao wanataka kutumia yale mafanikio yake kwa ajili ya kukula na watu wengine.
Ndio, ndio.
That's why ameamua kuinvite watu na kuwaita. Kama msikilizaji una uwezo wa kuinvest chochote kile kwenye hii brand ambayo Harmonize ameweza kuianzisha, basi unakaribishwa sana, kwa sababu mzee mzima Harmonize yeye mwenyewe ameweza kukaribisha watu na kutaka waje wafanye biashara kwa pamoja kama ambavyo amedondosha mwenyewe kwenye Instagram page yake.
Ndio. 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 Watu wa invest mchele nini, maisha fulani hivi yaweze kuendelea. Lakini pia akaendelea kuandika hivi, akawa ameweka emoji za mtu anakohoa. Kwanza kikosi cha Harmonize kimekuwa ni dili sana.
Ya, kimekuwa ni bonge moja ya dili na ya kabisa, na sasa ameamua kuigeuza kama fursa sasa.
Kila mtu anakohoa mtaani. Ndio, ndio. Akaendelea kusema hivi, Tembo, akawa ametag Tembo cigarette. Akasema pure tobacco, kwa maana anamaanisha tumbako hapa, linalolimwa hapa hapa Tanzania.
Ya Tanzania.
Haya sasa matajiri changamkieni, sio mpaka waingie wa China, sisi wenyewe tunaweza. Bei mtajipangia wenyewe wanangu. Let's go connection with my boss. Akawa amemtag Jembe ni Jembe.
Ambaye pia ni meneja wake.
Yeah, tunajua ni meneja wake kimuziki.
Sawa, akamtaja Mjerumani 255 yule mdada yule. Akamtaja na Chopa, hawa ni mameneja wake watatu, mtu mzima Harmonize ambaye amekuwa akisimamia kazi zake.
Kazi zake. Yeah, kabisa.
Ndio. Sasa kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba hao matajiri itabidi wa link up na hawa mameneja ili waone kama biashara inaweza ikafanyika.
Waweze. Yeah, kabisa.
Ndio.
Kwa moja kati ya vitu ambavyo Harmonize amesisitiza ni kwamba inabidi wafanye contact na mameneja zake ili waweze kuona ni namna gani biashara wanaweza wakafanya kwa pamoja, kwa ile win-win situation kama ambavyo yeye mwenyewe ameweza kusema.
Ndio. Biashara. Ndio. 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 Akaona kama inaweza kufika mbali. Kabla ya kusogeza na comment hapo kidogo, speaking of Jembe ni Jembe, mmoja kati ya mameneja wa Harmonize wengi tukimfahamu kama Sebastian Ndege, ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwepo kwenye industry kwa muda mrefu sana, na huenda ndio maana amekuwa akifanya vitu vikubwa kwa Harmonize. Kwa faida ya mtazamaji, Jembe ni Jembe ndiye mmiliki wa Jembe FM, lakini pia anamiliki na Jembe Beach Resort, anamiliki na Ndege Insurance pia.
Yeah, lakini pia na yeah, kabisa.
Kwa hiyo ni mmoja kati ya watu ambao wana mpunga wao, lakini pia kikubwa ambacho inabidi kifahamu, huyu jamaa ni doctor by profession, lakini pia ni mtu ambaye amependa industry.
Yeah, kabisa.
Kwa hiyo inatupa picha fulani kwamba mtu unaweza ukawa umesoma na vyeti vyako na pesa zako, lakini pia ukaweza kuitumikia industry kwa namna moja ama nyingine. Shout nyingi ziende kwa Jembe ni Jembe bana.
Yeah, kabisa ni mtu ambaye anahitaji kupongezwa hususan kwa haya mambo ambayo ameyafanya.
Ndio. Ndio.
Ni moja kati ya watu ambao wana professional lakini pia wamependa zaidi au wameamua zaidi kujitoa kwa ajili ya muziki wa Tanzania. Kwa hiyo ya kwa ajili ya burudani.
Kwa ajili ya burudani, entertainment na vitu fulani kama hizo.
Kwa hiyo ni moja kati ya watu ambao wanastahili pongezi na ni moja ya watu pia ambao wanaofanya muziki wa Tanzania unazidi kukua na kwenda mbali zaidi.
Ndio. Lakini pia speaking of that, yeye Jembe ni Jembe na Marehemu Ruge ndio watu walioanzishaga THT.
Yeah.
Sasa tusogeze kwanza na comment kidogo mzee baba, afu tukirudi tutapiga story mob.
Moja kati ya comments ambazo watu wameweza kudondoka kwenye ukurasa wa mzee mzima Harmonize baada ya ile posti ya kuonesha bidhaa ambayo watu wamekuwa wakisubiri, lakini pia ameweza kuposti akiwa anahitaji watu ambao wanaweza kuja kuinvest na kufanya biashara pamoja na yeye.
Harmonize. Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo watu wametoa maoni yao tofauti tofauti, wengine wakisifia lakini wengine wakipinga.
Ndio.
Na moja kati ya watu ambao wameweza kudondosha maoni yao ni huyu jamaa anajiita Teja wa Muziki, ambaye yeye ameweza kusema kwamba nice, hivi ndivyo wasanii wengi wakubwa wanavyopata hela kwenye vitu tofauti na muziki.
Ndio. Ndio. Ndio.
Bongo tulilala sana aisee. Yeah, tulijisahau.
Tulijisahau uongo. Tumekuwa tukiona akina Kanye West, akina Rihanna pia wanawekeza kwenye Fenty Beauty, anawekeza kwenye masuala ya urembo. Lakini ukiangalia Kanye West kwenye fashion pia amekuwa akifanya vizuri. Yaani wanafanya vitu vitu nje ya muziki, lakini akina Chris Brown pia wamewekeza, wana migawa yao kwenye Burger Kings na vitu fulani kama hizo.
Muziki, yeah.
Hii huenda Bongo ndo wameanza kushtuka.
Yeah, Bongo wamestuka bwana, kwa hiyo tutegemee pia mambo makubwa tu.
Tuliona yeah.
Lakini pia Joshua Liza ameweza kusema tunaisubiri hii tembo.
Ndio.
Kuna huyu jamaa anajiita Nyaika Frank ambaye anasema lazima vijana waharibikiwe tu, hakuna namna, lazima wavute tu. Kwa hiyo comments ni nyingi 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 zikimsifia, lakini nyingi pia zikijaribu kumrudisha nyuma kwa hiki anachokifanya.
Ndio. Sawa, inaonekana mapokezi yatakuwa ni makubwa this time around, naona na muda unatutupa mkono.
Yeah, kabisa.
Tutakusogeza na kile kitu ambacho kinaweza ku happen mwishoni mwa video hii. Usisahau kutudropshia maoni yako kwenye comment section. Naitwa Elvis.
Naitwa Bello.
Tuna sign out.